أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من آيات ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأفضل النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu na kadhalika baada ya kumswalia kipenzi chetu naye ni bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika siku hii ya Jumamosi ambayo ni Ramadhani ya 18, tumekutana tena hapa katika kuendelea na darsa zetu za kuamini ghaib, ambapo jana siku ya Ijumaa kama kawaida yetu huwa ni siku ya kupumzika kufanya darasa hapa, lakini pia huwa ni nafasi ya kupatiliza kufanya darasa mahali kwingine. Sasa leo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumekutana tena, twaendelea na darasa yetu ya al-imanu bil ghaib. Katika darasa ya siku ya Alhamisi, darasa iliyotangulia, tulizungumzia kwa kiasi tulichoafikiwa na Mola wetu kumhusu Masihu Dajjal, na tukafafanua namna Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyomuelezea Dajjal kuanzia babake na mamake, kuanzia kuzaliwa kwake, miaka atakayoketi hapa ardhini, fitna atakazozisababisha, mpaka tukakoma mahali katika ile hadithi tukasema hii hadithi hapa tutaikata kwa sababu kipande kitakachoendelea mbele cha mzungumzia Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Lakini pia tukafafanua kwamba huyu Masihu Dajjal atakuja baada ya kwamba al-Imamu al-Mahdi tayari amekuja. Al-Imamu al-Mahdi atakuja kuitengeneza hii ardhi aijaze uadilifu na haki. Masihu Dajjal atakuja kuivuruga hii ardhi aijaze dhulma na kupoteza watu. Nabii Isa alayhi salam atakuja kuirejesha ile hali ambayo ilikuwa. Sasa leo tuko katika kumzungumzia mshuko ama mteremko wa Nabii Isa alayhi salam. Leo tuko katika kuzungumzia kuteremka kwake Nabii Isa na yatakayokuwa baada ya yeye kuteremka. Nabii Isa.
Mwenyezi Mungu ameuzungumzia ujio wa Nabii Isa, yani kuteremka kwake kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu amezungumza kwamba ni mojawapo wa alama za kiyama. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia, wa innahu la ilmun lis-saati fala tamtarunna biha al-aya. Wa innahu, na hakika yeye, la ilmun lis-saati, ni miongoni mwa alama za kiyama, fala tamtarunna biha, basi musitie shaka kwake yeye, yani kwa alama hiyo ya kwa kiyama hicho. Katika hii he ya wa innahu, hakika yake yeye, wamezungumza wanazuoni katika tafsiri kadha wa kadha. Je, hii he ni dhamiru shani, iwe wa innahu, na hakika amri na shani, ama hii he yarejea wapi? Lakini wingi wao wako katika ya kwamba hii he yarudi kwa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, ili mtu akitafsiri wa innahu afasiri na hakika yeye Nabii Isa. Na ndio maana wakasema almaana, maana ya hii hapa, maana yake wa inna Isa dhuhuruhu ilmun yu'lamu bihi ani saa. Huyu Nabii Isa kudhihiri kwake ni elimu ambayo yatufanya sisi tujue kuhusu kiyama, wakikusudia kwamba hii aya yamzungumzia Nabii Isa alayhi salam, kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia huyu Nabii Allah Isa ujio wake atakapoteremka, hiyo ni alama ya kiyama, yani kiyama tayari. Sasa wale wengine huitakidi kwamba alikufa huyu kwenye msalaba, alisulubiwa, mambo yake akaisha. Sisi abadan hatuamini hivyo. Mwenye kuamini hivyo si Muislamu, kwa sababu Qur'ani imetuambia wazi aliyesulubiwa si Nabii Isa, ni mtu mwingine. Kipi kilitokea kwa Nabii Isa? Qur'ani yatuambia Mwenyezi Mungu alimpandisha mbinguni. Yule mtume aliyekuwa kabla ya Isa aliwaambia wale jamaa zake katika Bani Israeli kwamba nyinyi mwaua sana manabii, mwaua mitume sana, basi mimi ndio wa mwisho, atakayekuja baada yangu hamtokuwa na uwezo wa kumuua. Ambaye aliyekuja baada yake alikuwa ni Nabii Isa alayhi salam. Itikadi yetu Waislamu wa ulimwengu mzima, dunia mzima, ni kwamba Nabii Isa alipandishwa wapi? Mbinguni. Atashuka mwisho wa ulimwengu ambao kushuka kwake ni kuja kumalizana na Dajjal, na ndio itakuwa kiyama nacho kiko tayari kusimama. Sasa Mwenyezi Mungu katika aya hii amemzungumzia Nabii Isa, lakini hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio zimezungumzia kuteremka kwake kwa urefu zaidi. Qur'ani imesema tu kuteremka kwake ni alama ya kiyama. Hadithi za Mtume zimeelezea kuteremka kwake kutafanyika nini. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa akisema, la yahbitanna Isa ibn Maryama, atashuka Isa huyu kijana cha Mariamu, hakaman wa imaman muqsita, atashuka hapa ardhini hali ya kuwa ni hakimu na ni imamu mwenye kufanya uadilifu. Yani Nabii Isa atashuka awe ni mwenye kufanya uadilifu na ni imamu mwenye kuleta usawa katika ardhi hii. Atakuja Nabii Isa alayhi salam. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, baada ya kwamba Mtume amemsifu huyu Nabii Isa atakuwa ni kiongozi hapa na atakuwa Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa akisema, lan tahlika ummatun, hautoangamia umma, ana awwaluha, mimi ndiyo mwanzo wa huo umma. Yani mwanzo wa huo umma ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Isa ibn Maryam fi akhiriha, na Isa ibn Maryam yuko mwisho wake. Yani akishuka Nabii Isa itakuwa ni kiyama tena. Kwa hiyo mwanzo ni mtume akatuongoza akaleta usawa, mwisho ni Isa ataleta usawa. Mtume akasema wal mahdiyu fi wasatiha, na Mahdi yuko katikati. Yani huu umma umegawanywa katika makundi mangapi? Matatu. Mtume asema hautoangamia umma huu, ilhali mwanzo wake huu umma ni mtume, mwisho wake ni Isa, katikati yake ni Al-Mahdi. Kwa hiyo Mtume asema umma huu kuangamia hauwezi kuangamia. Kwa hiyo Mtume alimzungumzia Isa alayhi salam kwamba Nabii Isa ndiyo atakuwa mwisho katika huu umma. Na hapa kuna jambo lifahamike wazi. Nabii Isa atakapoteremka katika ardhi hii, hatoteremka kwamba yeye ni mtume, kwa hiyo afuatwe. La, hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Isa atateremka, ataifuata sheria hini hini tuliopewa na mtume. Atateremka Nabii Isa, ataifuata dini hini hini tuliopewa na mtume. Atateremka Nabii Isa, ataswali swala hizi hizi tuliofundishwa na mtume. Atateremka Nabii Isa kwa kuja kumaliza Masihu Dajjal na kuleta uadilifu, sio kwamba yeye ni mtume ametumilizwa tena kuja kuongoza watu. Hii nukta sharti ifahamike. Kwa hiyo mtume anaposema mimi mwanzo, Isa ni mwisho, Mahdi ni katikati, isieleweke kwamba mtu wao wamelingana na mtume, yani kazi aliyoifanya mtume akawa ni mtume, wao pia watakuwa watume. La, mtume alileta uadilifu, wao pia watakuja kuleta uadilifu, lakini watakuwa wao ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hapa turudi katika ile hadithi yetu tuliyoiacha juzi, baada ya kuelezea kwamba Qur'ani imemtaja Isa na mtume amemtaja, turudi katika ile hadithi ya juzi ambayo ndio inayoelezea kuteremka kwa Nabii Allah Isa. Hadithi ya juzi tulisoma ikakoma kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa akielezea habari za Masihu Dajjal, alifikia mahali Mtume akasema Masihu Dajjal atatembea hii ardhi yote, lakini Makka na Madina hatofanya nini? Hatoingia hizo sehemu mbili kabisa. Makka hafiki, Madina hafiki. Sasa atakapokuwa yuko nje ya Makka na Madina, Madina zitatetemeka, wale wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike watatoka wao wenyewe kwenda kumfuata Masihu Dajjal. Kwa hiyo Madina na Makka zitabakia salama, hazina wanafiki. Mtume alipoeleza haya, kuna mwanamke hapo akiitwa Ummu Sharik alimuuliza Mtume akamwambia, Waarabu siku hiyo watakuwa wako wapi? Fa aina al-arabu yawmaidhin? Mtume akamwambia, hum yawmaidhin qalilun, hawa Waarabu siku hiyo watakuwa ni kidogo. Wajulluhum fi baitil maqdisi, na wengi wao wako kule Baitul Maqdis. Wa imamuhum rajulun salihun, hapa ndipo tuliposimama. Imamu wao ni mja mwema, akikusudiwa nani huyo? Al-Mahdi. Atakuwa wako kule Baitul Maqdis ndani ya msikiti, imamu wao ni mja mwema, huku nje Masihu Dajjal yaeneza ufisadi. Sasa tuunganishe kutoka hapa tuendeleze ile hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kufikia hapa, fabainama imamuhum yusalli bihim waqta subhi, Alfajiri. Mtume asema idh nazala alaihim Isa ibn Maryam, atateremka juu yao Isa kijana cha Maryam. Yani Nabii Isa atateremka wakati wa alfajiri, watu wako msikitini waswali, anayewaswalisha ni Al-Mahdi. Kwa Nabii Isa atateremka Baitul Maqdis. Akiteremka pale itaafiki watu waswali swala ya alfajiri. Atateremka vipi? Kutatumika kitu gani kumteremsha? Haya bado hayajatajwa katika nususi zilizokuja za kuzungumzia jambo hili. Tunachokijua sisi, Nabii Isa atateremshwa kama ambavyo kutoka peponi aliteremshwa baba yetu Adam akaletwa ardhini, pamoja na mama yetu Hawa waliteremshwa wote wakaletwa wapi? Ardhini. Waliteremshwa vipi? Kitu gani kilitumika kuwateremsha wao? Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Kwa hiyo na Nabii Isa atateremka, wakati ni wa asubuhi, mahali ni Baitul Maqdis, na watu watakuwa wako msikitini waswali swala ya alfajiri. Anayewaswalisha ni huyu al-Imamu al-Mahdi. Huyu al-Imamu al-Mahdi atajua kwamba hapa hivi sasa Nabii Isa ameingia, atajua na yuko mbele, atajua kumeingia Isa hapa msikitini. Hadithi ya Mtume asema farajaa al-imamu yankusu yamshi al-qahqara, yule imamu ambaye ni Mahdi akijua kwamba Isa ameingia, ataanza kurudi kinyuma nyuma, yani ataanza kuchukua step kurejea nyuma, ili Nabii Isa apite mbele aswalishe yeye, kwa ile heshima atakayompatia. Atarudi nyuma ili Nabii Allah Isa aingie yeye kiblani aswalishe. Fayadau Isa yadahu baina katifaihi, Nabii Isa atauweka mkono wake baina ya mabega yake mawili, yani atauweka mkono humu katikati kumzuia kwamba endelea kuswalisha, mimi sikuteremka kwamba ni kiongozi, mimi nimeteremka kwa kazi maalumu. Atamzuilia Nabii Allah Isa, atamzuilia Al-Mahdi. Kwa hiyo Nabii Isa na Al-Mahdi wataonana. Atakapomzuia yule Mahdi hatotosheka. Thumma yaqulu lahu, atamwambia Nabii Isa, taqaddam salli bina, katika hadithi zingine pita utuswalishe. Nabii Isa atamwambia taqaddam, wewe tangulia, fasalli, swalisha watu, fa innaha laka uqimat, hii swala imesimamishwa kwa sababu yako, swala imekimiwa kwa sababu wewe uswalishe, si kwa sababu mimi niswalishe. Kwa hiyo endelea kuswalisha katika swala ulioko. Al-Mahdiyu, Mtume asema fayusalli bihim imamuhum, imamu wao atawaswalisha. Yani Al-Mahdiyu atawaswalisha watu kwa siku ile, wakati Nabii Allah Isa yuko hapo hapo katika walioswali nyuma yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fa idha nsarafa, swala ikimalizika, watu wameinuka, washamaliza zile harakati za swala zote. Qala Isa, sasa hapa Nabii Allah Isa ndio atasema, yotaka kuanza kazi yake, atasema iftahul baba, fungueni mlango. Na watu walikuwa wameswali na mlango wameufunga. Wameufunga kwa sababu Dajjali yuko nje, yuko tayari kuwamaliza wote watakaompinga. Na hawa walioko msikitini ni wale waumini wa ukweli. Kwa hiyo waumini watakuwa wamedhalilishwa wakati huo na Dajjali, mpaka watu waswali msikitini kwa kufunga milango. Baitul Maqdis pale mlango umefungwa, Nabii Isa atawaambia fungueni mlango. Fayaftahun, mlango utafanywa nini? Utafunguliwa. Hadithi ya Mtume asema wa waraahu, hapo nyuma mlango ukifunguliwa sasa, ad-Dajjalu, Sampuli fulani ya mti kama walivyotafsiri wenye kuitafsiri hadithi hii. Kuna miti ambao mtu yuaishika, hata ukienda ukisoma akhiru ayami Yamama, tarehe ya kuelezea siku za mwisho mwisho za Yamama, utapata vita vilivyowafanya watu wale wakamalizwa ilikuwa kwa namna hiyo. Yamama ni mji fulani katika miji iliyokuwa zamani, uliokuwa mji wenye neema kweli kweli, mji una neema, lakini kuna baadhi ya viongozi kutoka Yemen walikuwa wautaka ule mji wautie katika nchi yao, yani uwe uko ndani mwa Yemen. Kila walipojaribu walishindwa, kila walipojaribu walishindwa. Hatua walioifanya ya mwisho ambayo ndio waliofaulu nayo wakaipata ile Yamama, wale jeshi lao walipokuwa waenda kuivamia ile sehemu, walibeba miti. Kila mmoja ana mti mkubwa mkubwa namna hii, mti ambao ikiwa ni mchana mti wauweka ule mti mbele namna hii, yani ushika hivi, unakuwa kama umeifunika. Sasa nyinyi mko ndani ya mji wenu, mkiangalia muona ni miti tu kama kawaida, miti ile ile iliyoko, lakini kumbe ile miti yasongea pole pole, nyuma yake kuna watu wanatembea pole pole. Kiongozi wao labda ataambia haya, tutembee hatua tano, watu watashika hatua tano, pap pap pap, watatulia. Ikifika usiku, miti iko kando, watu waangalia ratiba zao. Asubuhi wajifunika na ile miti wasongea. Hata wenye mji wakija wakigundua watu hawa hapa tayari washafika, na ndio ikawa sababu ya mji wao kuchukuliwa ukaingizwa ndani ya mji wa Yamama. Sasa na hawa watakuwa na sampuli ya hiyo miti, ikiwa tafsiri hii ni sahihi, itakuwa maana yake ni kwamba wanajificha na ile miti, alafu wanatembea wanakuja, nyinyi hamwaoni, mkifanya hivi washafika hawa, huyu ndio Mungu wenu. Mwamwamini ama hamwamini? Wamwamini, wewe huna neno, na ndio umekwisha kwa Mwenyezi Mungu. Wamkufuru yakumaliza, na ndio kwa Mwenyezi Mungu wewe umesalimika. Sasa watakuwa na mapanga, kisha watakuwa na hiyo miti wamejificha ficha nyuma yake ili wasionekane. Takriban Mayahudi 70,000. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, fa idha nadhara ilayhi dajjalu, Dajjal akimtizama Isa akimuona, dhaba kama yadhubu almilhu fil ma'i, atayayuka kama namna inavyoyayuka chumvi kwenye maji. Si kwamba atayayuka inamalizike kama vile mshumaa, ni kwamba atapigwa na baridi, ataishiwa nguvu, atajijua yeye kwisha lake. Ndio maana kule kuyayuka, yaani pale pale atarudi awe mtu mdogo, mtu ambaye hana tena nguvu. Huyu Dajjali akishayayuka, akiona Isa yule pale, na Mwenyezi Mungu atamjalia, hajawahi kumwona Isa, lakini akimwona atajua huyu ndio atakayenimaliza mimi. Akimwona Nabii Isa yule pale, hadithi ya Mtume asema wayantaliqu hariba, atashopoa mbio nyingi. Watu wataanza kushangaa, Mungu mbona wakimbia? Rudi Bwana, wewe ndio Mungu. Lakini Mungu wapi? Hapatikani. Mungu mbio, Dajjal yuakimbia. Nabii Allah Isa atasema maneno kabla ya kuanza kumfuata, atasema inna li fika darbatan lam tasbuqani, mimi Mwenyezi Mungu amenikadiria leo nikikupata nikupige pigo, huwezi kunipotea wewe, lazima nikupate. Yaani Mwenyezi Mungu ameniteremsha ili nikufuate wewe nikumalize leo. Kwa ajili hiyo huna salama, lazima nitakupata. Akaanza kumfukuza. Hadithi ya Mtume asema fayudrikuhu inda babi Luddin sharqi, atampata katika mlango unaoitwa jina hili Babu Luddin asharqi. Na wanazuoni wasema huu mlango tayari ushajengwa, yaani ukiwa pale Baitul Maqdis hii sehemu iko na yaitwa hivi, yaitwa Babu Luddin asharqi. Jina hili hili ambalo Mtume alilisema tayari liko, bado yale mambo tu yafanyike.
Tena vita kawaida hiyo, vita vimeisha, watu bila kiongozi hawawezi kufanya jambo. Kwa hiyo huyu Dajjali akiuliwa, wale wafuasi wake ambao ni Mayahudi hawana tena la kufanya, wao kitakachobakia sasa ni mbio, na walikuwa na mapanga, walikuwa wamejiandaa, na wao sasa ni kutimua mbio. Hapo ile nguvu imerudi kwa Waislamu kwa ujio wa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Wakianza kukimbia sasa, Waislamu wataanza kuwafukuza, wamfukuza Myahudi wamuua, wamfukuza Myahudi, ukimpata wammaliza. Watauliwa sana, watauliwa kiasi cha kwamba watakuwa watafuta sehemu za kujificha, hakuna. Mtume asema watakuwa watafuta namna ya kujikinga, hakuna. Wataanza mwenye kujificha nyuma ya jiwe, mwenye kujificha nyuma ya mti, mwenye kujificha nyuma ya ukuta. Kila mahali mtu anapojificha, Mwenyezi Mungu hukitamsha, hukizungumzisha kile kitu alichojifichia. Mawe yatasema, yatamuita Muislamu, e Muislamu, njoo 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 njoo, huyu hapa nyuma yako amejificha. Jiwe lasema taala ktulhu, njoo umuue. Ile jiwe lamwambia njoo mmalize. Mtu yuenda yummalize. Wakijificha nyuma ya miti, miti itazungumza, njoo huyu hapa amejificha. Mtume asema ila kuna mti mmoja huo peke yake ndio ambao hautotamka, na akautaja jina lake, waitwa al-ghirqadu ama al-ghirqadatu. Huu mti hautotamka kabisa. Mtume asema kwa sababu huu ni katika miti yao, ni mti fulani ambao hauwi mkubwa sana, lakini majani yake yafanya kama kufinika namna hii, na majani madogo madogo, majani yake yanatanda namna hii. Huu mti Myahudi akijificha nyuma hautosema, miti yote itasema ila huu. Mtume amesema kabisa, ila mti huu hautosema kwa sababu ni mti wao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, na mujue ya kwamba Masihu Dajjal katika hii ardhi ataketi miaka 40 kama namna ambavyo tumetaja pale nyuma. Mtume akaitaja hii miaka 40 itakavyokuwa. Hapa tumefika Masihu Dajjal ashamalizwa na Nabii Isa. Mtume asema huyu Masihu Dajjal hii miaka 40, as-sanatu kanisfi sanati, mwaka waenda mbio kama nusu mwaka, wasanatu kashahri, itafika mahali mwaka waenda mbio kama mwezi, wa shahru kaljumuati, na itafika mahali mwezi waenda mbio kama wiki. Yani siku zitakuwa zaenda mbio hazieleweki. Mpaka Mtume alipozungumza namna hii alipiga mfano kwa namna siku zitakapokuwa zaenda mbio. Mtume akasema itafikia mahali siku zake za mwisho mwisho, wa akhiru ayamihi kasharara, siku za mwisho mwisho zitakuwa kama cheche ya moto. Siku imeisha, watu wameingia siku nyingine. Mtume akapiga mfano akasema, yusbihu ahadukum ala babi almadinati fala yablughu babaha al-akhara hatta yumsiya, siku zitakuwa zakimbia kiasi cha kwamba mmoja wenu atakuwa mlango ule, yotembea yoja mlango huu, hafiki hapa, jioni imeingia. Yaani kutoka mlango ule, mlango wa Madina, Mtume ametaja kutoka mlango huu wa Madina kuendea mlango ule mwingine ni jioni tayari, anatoka pale ni asubuhi, basi yuaja tu kufika huku jioni imefika. Kwa namna ambavyo siku zitakuwa zaenda kama cheche ya moto. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kaifa yusalla fil ayami alqisar, hizi siku ambazo zitakuwa fupi fupi za kimbia hivyo, sasa tutaswali vipi? Maanake sasa itakuwa ukitoka hapa mpaka pale ni jioni, tutaswali vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, tuqaddiruna fiha salata kama tuqaddiruna fi hadhihi alayami tiwal, swala mutaikisia kama namna mnavyokisia katika hizi siku ndefu ndefu, na wakati huo siku fupi fupi mtakisia.
Mtakuwa mnajua baada ya kuchukua hatua 5 swala ya dhuhuri, baada ya mtu kutembea hatua 7 alasiri, na ukitembea hatua 2 magharibi, na baada ya hatua 4 baada ya hapo ni isha. Mtakuwa mkadiria swala kama namna mnavyoikadiria sasa, baada ya masaa 3 adhuhuri, si ndio hivyo? Baada ya masaa fulani magharibi, baada ya masaa kadhaa alfajiri. Tumesema na wakati huo mtakisia hivyo hivyo na mtaona mambo yaenda. Siku zitakuwa za kimbia, swala mtazikisia na zitaweza kujifiti vizuri kabisa. Hii hapa ni baada ya muda kadhaa, hii hapa ni baada ya, tumetaja hatua sisi, baada ya hatua kadhaa, hii hapa ni baada ya step kadhaa, lakini mtazikadiria swala. Mtume akamwambia masahaba. Kwa hiyo itafika wakati swala zitakuwa zaenda mbio pia, na hii ina maana hata nafasi za kupumzika zitakuwa hakuna tena, ambapo hizi ni zile siku za mwisho mwisho za Masihu Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fayakunu Isa ibn Maryam fi ummati hakaman adlan wa imaman muqsita. Nabii Isa wakati huo sasa, maanake kazi yake ataifanya ndani ya siku moja tu, ile siku atakaposhuka alfajiri, siku hiyo hiyo ndio ambaye atamua Masihu Dajjal. Hakuna kwamba watachengeshana, itakuwa sijui safari ya wiki, wiki mbili, mwezi, la, itakuwa jambo fupi tu, siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo atamaliza. Kisha Nabii Isa ataendelea kuishi katika hii ardhi. Mtume asema zile siku atakazoishi atakuwa ni kiongozi mwadilifu mwenye kutenda haki. Yaduku saliba, katika kazi atakazozifanya Nabii Isa ataivunja misalaba. Hawa wanaodai kwamba misalaba alikufa msalabani, katika kazi atakazozifanya basi kuivunja hiyo misalaba, hajakufa msalabani kwa sababu atavunja misalaba. Mtume asema wayadhbahul khinzira, atachinja nguruwe, yani atawamaliza nguruwe, hakutaka ni nguruwe. Hawa ndugu zetu wanaokula hawa, na sisi kwetu nguruwe ni haramu na mbwa, hawa wawili ni wale annajasatul mughalladha. Atakapokuja Nabii Allah Isa, katika jumla ya kazi kuvunja misalaba, kuchinja nguruwe, kuleta uadilifu. Mtume asema wayadhau ljizyata, na si hayo tu, Nabii Allah Isa ataweka ama ataondosha kodi, yani watu itakuwa waishi, hakuna kitu kinachoitwa kulipa kodi kama hivi sasa. Kila Mkenya analipa kodi. Maisha yatarudi, yatakuwa maisha ya amani, yatakuwa maisha ya raha. Mtume anaendelea kusema katika kazi zake, wayatruku sadaqa, zaka ataziacha, itakuwa bado zaka ziko, sadaka itakuwa watu watoa. Fala yubqi ala shatin wala ba'ir, atafanya uadilifu mpaka itafikia mahali itakuwa mwenye mbuzi, mwenye ngamia wanaweza kulala na wanyama wengine hatari, na hakuna shida, hakuna tatizo. Hadithi ya Mtume inaeleza, Mtume aelezea namna mambo yatakavyokuwa wakati huo, asema waturfa'u shahnau, chuki zitaondoshwa, itakuwa hakuna kuchukiana, chuki hakuna tena, kwamba huyu amchukia yule, yule amchukia yule, itakuwa watu wapendana tu. Watabaghud, pia kuwekeana chuki, vinyongo na hasira hakuna. Kisha Mtume akasema watunzau himatu kulli dhati himatin, itaondoshwa sumu ya kila mnyama mwenye sumu, hakutokuwa tena na mnyama mwenye sumu. Haya mambo yatafanyika baada ya kwamba Nabii Isa ameshuka, ashamua Dajjal yaendelee kuishi hapa. Kila chenye sumu kitakuwa hakina tena sumu, kiasi cha kwamba, mfano Mtume apija anasema hata yudkhilu alwalidu yadahu fil hayya, mtoto ataweza kutia mkono wake kwenye mdomo wa nyoka, atatia mkono ndani ya mdomo, fala tadhuruhu, na nyoka hawezi kumdhuru wala hawezi kumfanya chochote, na ametia mkono pale ndani ya mdomo wa nyoka kabisa, wachilia mbali nyoka. Mtume asema.
Annahu kalbuha, mbwa mwitu akikutana na mbuzi atakuwa kama yeye ndiyo mbwa wa kuwalinda. Wafugaji anapotoka na ng'ombe zake, mbuzi zake, aghlabu pia huwa ana mbwa wa kumsaidia na kumlinda katika hatari hatari na kumsaidia katika yale malisho. Mbwa husaidia kwenye kupeleka wanyama malishoni. Sasa mbwa mwitu ni katika wenye kuharibu. Mbwa mwitu akiwaona wanyama huenda akaleta fujo ili kusudi apate mmoja amuue amle. Kwa hiyo wale wanyama wenyewe wakimwona mbwa mwitu hukimbia, watatawanyika kwa sababu ni adui yule. Lakini wakati huo mbwa mwitu akiwaona wanyama atawalinda, atageuka, atakuwa yeye ndio kama mbwa au mbwa wetu wa kuwalinda wale wanyama waendelee na malisho yao vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kuzisifu zama hizo ambazo Nabii Isa atakuwa yuko hapa ardhini. Anasema Mtume, watamlau al-ardu min as-silmi kama yumlau al-inau min al-ma'i, ardhi hii itajaa amani kama vile ambavyo chombo huwa chajaa maji. Chombo si huwa ukikiweka kwenye maji kitajaa mpaka juu, basi na ardhi itajaa amani mpaka juu. Kila mahali ni amani, kila mahali hakuna fujo kabisa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema watakunu alkalimatu wahida, kilma kitakuwa ni kimoja, fala yu'badu illa Allah, hakutoabudiwa chingine bali ataabudiwa nani? Allahu wahda. Itakuwa anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Itakuwa hakuna vita katika ardhi hii, ni amani kwenda mbele. Mtume endelea kusema watuslabu quraishun mulkaha, Makuraish watapokonywa ufalme wao, yani itakuwa hakuna tena ule ufalme waliokuwa nao utaondoka. Nabii Allah Isa yeye ndio kiongozi, hakutokuwa tena na uongozi ama ufalme wa Makuraish abadan. Mtume asema watakunu al-ardu kafaturi al-fidda, hii ardhi hii itang'ara, itakuwa ni sawasawa na meza ya fedha. Sawa sawa, ardhi itakuwa yang'ara, yapendeza, kama namna unavyoweza kutengeneza meza ya fedha ya silva ikawa yang'ara, yavutia meza yako, ardhi itakuwa hivyo wakati wa Nabii Isa. Kwa hiyo wakati huu ardhi itakuwa imetengenezwa tena kwa mara ya pili au mara ya tatu. Ilitengenezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ikaharibika, ikatengenezwa na Al-Mahdi, ikaharibiwa na Dajjal, ikatengenezwa tena na nani? Na Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Hapa ardhi itakuwa ni nzuri. Mtume piga mfano, itakuwa kama meza ya fedha, imetulia raha raha. Mtume asema wakati huo ardhi itatoa mimea ambayo kuanzia zama za Nabii Allah Adam mimea hiyo haijawahipo kumea, ama ni mimea yote itamea. Yaani ardhi itamea hata ile mimea iliyopotea, ile mimea isiyopatikana tena, mimea itapatikaniwa katika ardhi hii, kiasi cha kwamba ardhi itakuwa na matunda. Mtume asema namna hii, hata yajtamia an-nafaru ala al-qatfi min al-inabi, watu wataukusanyikia mkungu wa zabibu, kile kipande kile ambacho ndani kina zabibu, watu watakikusanyikia kukila, fayushbi'uhum, kitawashibisha wote. Kundi la watu watakiendea kipande cha zabibu, watunda wakila na watakula watashiba, kwa namna ambavyo chakula kitakuwa kina baraka wakati huo. Tunasema wayajtamia ala rumana, wengine kundi la watu watalikusanyikia kwa mamanga, fatushbi'uhum, litawashibisha wote, watakula watashiba. Ukila kitu kidogo tayari wasikia raha matumbo yako, hakuna mambo ya uchoyo kwamba kila peke yangu ndo nitashiba, kila na mwenzangu sishibi. Watu watakusanyika wanakula kitu kimoja na kinashiba, wanashiba, hakuna wasiwasi wowote. Wakati huo ng'ombe Sasa farasi ndo ambaye yuko ghali. Ng'ombe bei yake ingawa ghali, lakini ukilinganisha na farasi ni rahisi. Kwa hiyo ng'ombe bei yake na farasi, ya ng'ombe rahisi, ya farasi ghali. Wakati huo farasi atashuka bei, watu wala hawana haja na farasi. Ng'ombe amepanda bei kweli kweli. Mtume asema farasi atakuwa yuuzwa kwa vijidirham duraihimat, atakuwa yuuzwa kwa vijidirham vichache, hana thamani. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yurakhisu alfarasa, ni kipi kitakachomfanya farasi awe rahisi ashuke bei? Mtume akamwambia, la turkabu liharbin abada, itakuwa watu hawapandi farasi kwenda vitani, hakuna vita. Na farasi ni mnyama anayetumika kwenda kwenye vita. Sura nzima ya farasi iko katika Qur'ani, Surat al-Adiyat, wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha. Wanashambulia farasi, wanarusha vumbi. Farasi wana ushujaa. Farasi ndio mnyama peke yake ambaye hata akayaona yale pale mbele ni mauti, hakuachi, ataingia na wewe. Hii hapa mbele ni bahari, na nikienda mbele kule nitazama. Maadamu amwambia twende, twende. Ndio mnyama peke yake shujaa, na matumizi yake makubwa ni kwenye vita. Hata huku kwetu mahali pakiingia fujo, serikali ikatuliza fujo, alitulii. Wakituma wale askari wenye kuja na farasi wale na virungu, basi jifungie ndani, jua ni kichapo kweli kweli, wakikupata wanakupiga. Wale maskari wa farasi wale, sijui itaje jina lao, wakikupata wale, ukiona wameitwa wale, wewe jua ni hatari zaidi, kwa sababu wanyama waliowapanda, maana yake twende tukapambane. Kuna wapambanaji huku kwenu? Sasa basi farasi atashuka bei kwa sababu hapandwi kwenye vita, hakuna vita, farasi wa kazi gani? Lakini ng'ombe sasa, ng'ombe, Mtume akaulizwa, na ng'ombe kitu gani kitamfanya awe ghali? Mtume akasema kwa sababu ng'ombe wakati huo atakuwa yuailima ardhi, ardhi alimwa na ng'ombe. Kwa hiyo itakuwa ng'ombe ana thamani kwa sababu yuwafanya kazi kumliko farasi, kwa sababu hafanyi kazi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea kuelezea mambo haya. Mtume asema wa inna qabla khuruji dajjal, huyu Dajjal kabla ya kutoka kwake, yani tumerudi nyuma kidogo, maanake tulikuwa tushamuua, lakini kabla ya Dajjal kutoka, Mtume asema kutakuja miaka mitatu, thalathu sanawati shidad, miaka mitatu ya shida, miaka mitatu mikali ya njaa. Mtume asema watu watapatwa na njaa katika miaka mitatu, njaa ya kikweli kweli. Mwaka wa kwanza Mwenyezi Mungu ataziamrisha mbingu zizuie thuluthi ya mvua yake, thuluthi isishuke, kwa hiyo kushuke ile iliyobakia. Mwaka wa pili Mwenyezi Mungu ataziamrisha mbingu zizuie thuluthi mbili zisiteremshe ya mvua. Mwaka wa tatu Mwenyezi Mungu ataziamrisha mbingu zizuie mvua kabisa, hivyo hivyo kwenye ardhi. Ule mwaka wa kwanza ambao mvua mbingu zimeamrishwa zizuie thuluthi, na ardhi itaamrishwa izuie thuluthi ya mimea, isitoe mimea thuluthi nzima. Ule mwaka wa pili ambao mbingu zimeamrishwa zizuie thuluthi mbili zisimwage mvua, hivyo hivyo ardhi itaamrishwa izuie thuluthi mbili ya mimea isitoke. Mvua haikuja na mimea haikutoka. Mwaka wa tatu ambao mbingu zitaamrishwa zizuie mvua kabisa, na ardhi nayo itaamrishwa izuie mimea kabisa, hakutotona tone, hakutotoka mmea. Ni njaa ya kisawasawa ndani ya hii miaka mitatu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema ndani ya hii miaka mitatu kutakufa vyenye kucha, kutakufa wanyama, kutakufa watu, Kutakufa wadudu kwa njaa, ila wale ambao Mwenyezi Mungu amepanga wabakie. Kisha ndio Dajjali atakuja sasa. Kwa Dajjali akija, tayari kuna watu wameuliwa na njaa, na ndio maana akipita mahali akiwaambia watu mimi nitawapa riziki, kuna watu kwa imani zao dhaifu watamkubali kwa sababu ya kutapia chakula. Akipita mahali akiwaambia watu mimi nitawazuilia mvua, wale waumini wataona kwani ni nini mvua yenyewe tangu mwanzo haiji, kuna wasiwasi, hawatomwamini. Kwa hiyo kutakuwa na miaka 3 kabla ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, ikiwa miaka 3 mizima chakula ni hivyo, itafikia mahali watu wafa, watu watakuwa wakila nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu watakachokuwa wakitegemea ili kujaza matumbo yao, at-tahlilu wat-takbir, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Itakuwa wale waumini wakizisema hizo wanahisi raha ndani ya matumbo yao. Mtume asema wayujzi'u dhalika alaihim majza'at at-ta'am, na hizo la ilaha illa Allah na Allahu akbar zitawatosheleza ile nafasi ya chakula. Mambo yatakuwa yamebadilika. Ile nafasi ya chakula ndani ya tumbo itajazwa na Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Utakuwa wasikia wewe ndani ya tumbo lako rara rara, kama mbeo umekula ukashiba. Wale ambao si waja wema maneno haya hawawezi kuyasema. Kwa hiyo njaa itawacharaza, wenye kufa watakufa. Dajjal akija ataendeleza kazi yake ya Nabii Allah Isa, atakuja kummaliza huyu Almasihu Ad-Dajjal. Ndugu zangu, katika habari hizi za kuteremka kwa huyu Almasihu Ad-Dajjal, yani kuja kwake na kuteremka Almasihu Isa ibn Maryam, katika habari hizi tuzisimamishie hapa, huku tukifahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameitengeneza ardhi. Tukifahamu hilo, ameitengeneza kwa kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi wanadamu tukaiharibu. Akaataitengeneza tena Mwenyezi Mungu kwa kuja Mahdi atakayefuata mwenendo wa Mtume, Dajjali ataiharibu. Ataitengeneza tena Mwenyezi Mungu kwa kuja Nabii Allah Isa, lakini Yajuj na Majuj watakuja tena kuiharibu. Kwa hiyo insha Allahu Taala, haya tukiyasimamishia hapa, kesho katika darsa yetu tutawazungumzia hawa viumbe sasa, Yajuj na Majuj na ule ufisadi ambao watakuja kuuleta katika ardhi, na Nabii Allah Isa yuko. Nabii Allah Isa si amejaza uadilifu, na uadilifu ule ulikuwa umeanza na Al-Mahdi, lakini Dajjal akauharibu, Isa akautengeneza. Basi Yajuj na Majuj watakuja kuharibu na Nabii Allah Isa yuko. Kwa hiyo insha Allah Taala tutakuja kujaribu kuangalia Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wametufundisha nini katika Qur'an, katika hadithi za Mtume kuhusu habari za Yajuj na Majuj. Lakini mpaka hapa tumeshaifahamu ingawa kwa uchache habari ya Al-Masihu Dajjal na kumalizwa kwake, na habari ya Nabii Allah Isa na mambo ambayo kwamba atayafanya katika ardhi, na namna ambavyo zama zake mambo yatabadilika na yatakuwa mazuri. Na haya tuliyozungumza ni lazima kila Muislamu kuyaamini, hayajatokea, lakini mwenye shaka nayo basi imani yake bado haijakamilika. Lazima kuyaamini haya kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani imetuelezea, na ndiyo mambo ambayo yatakuwa kabla ya kiyama kusimama. Basi ikiwa tumepata ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب.
عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما.